Kuipa dimension, nakuja hapa kwenye hii sketch toolbar, kuna hii option. Baada ya kutoka kwenye sketch, kuna hii option ya nini ya dimensions. Dimensions zipo za aina nyingi na utaziona kwa kukliki hiyo mshale. Kuna smart dimensions, horizontal, vertical, ordinate, horizontal, ordinate, vertical ordinate na path region. Dimension kubwa ambazo tutatumia mara nyingi ni smart dimension. Smart dimension inabadilika kutokana na yani inabadilika kutokana na sehemu husika. Kwa mfano nikiklik smart dimensions, nikaklik point hii na point hii, unaona inaweza ikaja kwa horizontal, inaweza ikaja kwa vertical, inaweza ikaja kwa inclined. Unaona? Kwa maana hii tunapenda kutumia hii sababu itakizi mahitaji yetu kwa wakati wote. Kwa hiyo ukisema urefu huo ni 100 milimita na upana uwe 50 milimita. Mimi setup yangu ipo by default katika milimita, lakini kuna mwingine inaweza ikawa tofauti katika inches, katika sentimita. Kubadilisha unakuja hapa chini kulia. Chini kulia kwenye status bar kuna mwisho kabisa kuna hii option. Kuna MKS ambayo ni mita kilogram per second standard, kuna CGS centimeter gram per second standard, kuna MMGS millimeter gram second, afu na IPS inch pound second. Sawa, so nyingi tunatumia tu ma engineer, mechanical engineer mara nyingi tunatumia millimeters. Kwa hiyo nitaacha katika default ya nini ya millimeter. Kwa hivyo ndio jinsi unavyochora kwa kutumia line command. Option ya icon ya pili ya kuchora ni nini? Ni hizi rectangles, ambapo kuna corner rectangle, center rectangle, 3 point rectangle, 3 point na center na parallelogram. Tuanze na hii corner rectangle. Hii kuchora nitakliki point ya kwanza, alafu nitaenda nitakliki opposite corner. Na wakati unachora maelezo yote huwa yanajitokeza katika status bar. Kwa mfano, niklik tena hii command, kuja kusoma hapa. Anakwambiaje? Ukija kusoma hapa kwenye chini kwenye status bar huwa anakwambia nini nini cha kufanya. Kuna hapo tena nitaklik hapa. Haya. Kuna kipa dimension labda kama ni 200 kwa 300 mfano, 300 kwa 200 urefu na kwa upana. Click tena dimension, nita click mstari au na click mwanzo wa point na mwisho wa point, yote sawa. Kwa hiyo nikaandika 300 yangu, enter, kuja na kwenye upana. Kama ni 200 nitaandika 200, nita press enter. Hivyo ndivyo tunavyoweka dimensions. Alama pia mbali na corner rectangle kuna hii moja inaitwa center rectangle. Na kuchora kutumia center rectangle nitaklik, una click center rectangle, lakini kumbuka hii inaanza kuchora kutoka kwenye center. Kwa hiyo sasa nataka nichore leo, nitaklik hapa. Unaona nikitembeza hii inaenda inafuata kasa. Sasa ni hapa. Nataka hiyo sawa na hii ya mwanzo, urefu wa 100 upana wa 50. Kwa nitaklik hapa dimension, nitakuja nitaklik mstari, nitaipa ya 100, enter. Na upande huu pia nitaklik mstari, tumesema hiyo 50, nitaklik 50, enter. Hivyo ndivyo tunavyo dimension. Alama tatu muhimu ambayo tunatumia ni circle. Circle zipo aina nyingi, kuna circle hii na circle perimeter, ila mara nyingi tutatumia circle ya center. Utaklik alama ya center, alama ya circle, itaenda nitaklik center ambapo nataka circle yangu ikae. Kama ni hapa, sawa. Nikitembeza muona inafuata. Tena nitaklik sehemu ya pili, labda sasa ni hapa. Kwa hapo nakuja ku dimension. Kwa diameter. Nachukua dimension na kliki. Alafu nakuja kwenye circle yenyewe. Naipa dimension kama ni ngapi, let's say 100 diameter, Andika 100, enter.